Mimi nashindwa kuelewa sijui dunia imeniandalia kitu gani. Na washangaa hadi ndugu zangu wote mmenitenga. Mama, kumbuka ninyi ndio tegemeo langu.
Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho.
Yaani nashindwa mama, nashindwa mwenyewe mama, nashindwa. Mi mwanao unanijua mama, nashindwa kwa hapa nilipofikia mama, nashindwa mwenyewe. Mama, maisha ya hivyo siwezi mwanao, siwezi mama, siwezi mama. Umaskini sio vigezo mama, nakataa mimi. Kwani sisi ndo maskini wa kwanza kutokea hapa duniani mamangu? Lakini kwa nini kwetu? Kwa nini mimi peke yangu mama? Mama, hutopata nafasi ya kuona sura yangu ya mwisho pindi nikimaliza uhai wangu hapa duniani mama.
Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo ndo naamini ndoa kwangu imekuwa maumivu, manyanyaso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu imekuwa maumivu, nimechoka ndoa yangu. Oh, yeah. Ndoa yangu.
Kile Kilensia.
Abe mume wangu, karibu mume wangu, umerudi. Pole na safari baba. Karibu mume wangu.
Bado sijachoka. Nimekuta kwa lengo tu la kujua hali yako. Afu mbona mdoto unapenda kuvaa manguo hayo? Hivi hata ningekuja na rafiki hapo usingeniebisha. Umekaa uchafu chafu. Hebu tokea hapa. Nikukute kwenye meza ya chakula hapa. Sio naangalia tu nakodolea macho.
Ndoa kwangu imekuwa maumivu, manyanyaso. Ndoa yangu, ndoa yangu.
Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo ndo naamini ndoa kwangu imekuwa maumivu.
Oh. Leo kwa mara ya kwanza nataka nile chakula kilichopikwa kwa mikono yako. Vipi, umepika nini leo?
Hapana mume wangu, leo mimi sijapika.
Hujapika kuna maana gani? Umeshiba? Umechoka vyakula vya ndani au huna hamu ya kula?
Hapana mume wangu, vyakula vimeisha.
Acha upumbavu wako wewe. Vyakula vinaishaje kwa ndani peke yako? Wewe mwanamke mbona kwa mjinga? Eh? Mimi naona unaweza kugawa vyakula kwa majirani. Chakula kinaishaje mara moja?
Hapana mume wangu, si unajua kama uliondoka na funguo, kwa hiyo nilikuwa ndani peke yangu. Sema tu kwamba ulifanya manunuzi vibaya mume wangu.
Sawa. Kwa hiyo unataka kusema kwamba chakula cha usiku ndio kilichopelea, si ndio?
Ndio, chakula kimeisha tangia jana jioni na kwanza leo asubuhi sijala sasa hivi.
Basi sawa. Hata hivyo sina njaa sana. Tutakula hata asubuhi.
Mume wangu, vipi kuhusu mimi?
Hebu kajiandae uje chumbani kwangu, utakula hata asubuhi. Wewe vipi? Unaanza kula tu muda wote? Jishikilie.
Ndoa kwangu imekuwa maumivu, manyanyaso. Ndoa yangu, ndoa yangu.
Ah. Hii. Wewe. Mbona mambo ya kitoto wewe? Nimekuambia unapokuja kwangu sitaki uje na hizo takataka zako. Nimekuambia hivi, ukija kwangu uje bila nguo hizo. Mbona unakuja na manguo yako hapo? Hebu toka hapa.
Mume wangu, nisikilize, na kitu nataka tuongee mara moja.
Kwa bahati mbaya leo sina hata muda wa kusikiza maongezi yako. Hebu toka hapo.
Mume wangu, nakuomba.
Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.
Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho.
Wenyewe. Humu ndani. Wenyewe. Wenyewe. Jamani. Hawa watu wapo hawapo? Wewe mzima.
Madam, hapo ndipo mapenzi yalipozaliwa, yani kama tuko India, kama Sharkani. Eh? Wembamba wa nyoka haumaanishi kwamba ana sumu. Halafu Waswahili wanakuambia wembamba wa reli inapita treni, mizigo na watu wake. Kwa hiyo swala hilo wewe niachie mimi.
Embu acha maneno mengi kaka. Mwaga fuba. Yaani sasampa namaanisha pesa.
Madam, yani huku kote nenda popote, uliza Mr. Simon ndo nani, utaambiwa Doni. Kokote mimi nitakapofika wanajua kwamba Mr. Simon kweli amefika. Hebu niambie, wewe ulikuwa unahitaji kiasi gani ili upate kuenjoy?
Pesa namaanisha hela za kutosha na sio chenji, kwa sababu hata mwenyewe hizo chenji naweza nikazitafuta. Yaani nikizungumzia pesa, sio pesa, ila ni hela za kuweka hata benki.
Ah, madam unaongea wewe. Basi sawa, hilo swala hilo niachie mimi. Nadhani tutazungumza vizuri afu tutapanga wapi tuonane. Au unaonaje?
Okay, ila kama ni hela, yani hata ningeweza kuwa ratiba zangu kwa sasa hivi na kusikiliza. Changamka basi.
Tutawasiliana basi kwenye simu.
Okay.
Ah, si Bongo kuna watoto. Afu niko lafulafu nywele sijanyoa. Sasa pacha kufanya hapa nipitie saluni pale nikanyoe, nikitoka saluni niende nikanunue mkate nirudi nyumbani kwanza nikanywe chai asubuhi. Halafu mtoto huyu nitamtafuta.
Wenyewe ndani humo. Wenyewe.
Oh, mama.
Ah, baba, kumbe ulitoka.
Ah, nitoka mara moja, karibu.
Asante, nimekuja muda kweli yani, nimegonga we mpaka basi. Ah, kwani huyu mwenzio humu ndani hayupo?
Unajua yupo ndani ile apendi kutoka toka majirani. Karibu mama.
Ah, mwanangu. Kile. Mwanangu, kuna nini mama? Simon, mwanangu. Mwanangu jamani.
Changamoto ni muhimu. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo ndo naamini ndoa kwangu imekuwa maumivu.
Manyanyaso. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu imekuwa maumivu. Nimechoka.